Which normal woman anaenda kutombesha mwanaume kama wewe? Hauna kazi, hauna nyumba, hauna gari, hauna makaratasi, hauna chochote, hujui kesho utakuwaje? Eh? Hala? Ndio tu. Akudu wingo nyimeru.
Moderators yawa.
Ameenda haraka aje, haraka aje. Aya, tuendelee. Jichezeshe recording.
Moderators acheni kulala please.
Akiongelelea akisema kuna low self esteem, the reason nilikuwa nalala nao. Hawa wanawake wamemshinda na akili, masomo na pesa.
Mwenye ananishinda na akili atalala na mwanaume ako sawa kiakili. We hauko sawa kiakili, unatongozana na Sonkei na Damaris Obiero. Umeonanga vile Sonkei anakaa? We, ati una kiss Sonkei alafu unataka kuniambia eti you are a human being mwenye ako na akili zake timamu, unataka kunikompea na Sonkei mimi? Wewe umeonanga wanawake wenye unakaa nao vile wanakaa? Damaris Obiero ako normal, mwenye anajaribu kuangushanga magari ati alitaka hata kujitoa uhai juu yako. Wao ni wanawake wako sawa vile ukiwaangalia? Mwenye alikuja hapa kutudanganya eti ana date mtoto wa mea na
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unataka nikutombe. Why don't you just come in peace and let me give you this thing so that you can satisfy your ego? Diana Rose is talking about sijui wanaume tumelala, wanawake nimelala nao wako na low self esteem. If I look at the list of these women, most of these women are educated than her.
Ai, Pastor Lundi yako educated. Pastor Lundi ako educated. Snow White ako educated. Rachel Otuoma ako educated. Nikuhesabie list iendelee ama nikufikishie wapi? Otoya ako educated wewe? Ndio unaniambia stories za education. Education na self esteem, separate those two issues. People can go through school but they still have low self esteem. Na nakurudilia, all the women wenye umekuwa nayo wako na low self esteem, ndio maana wanakuja kwako na uko na mabibi na uko na watoto wengi kila mahali. That's why they come to you. Kama wanajiheshimu na wamesoma, wawezi kuja kwa kadama wewe. Hauna chochote bwana, una mbele wala nyuma, ndio maana uko attracted to cheap women. Mwanamke mwenye ako na akili zake timamu anaweza kuja kwako Big Daddy? Unafikiria hivyo? Mwanamke ako na akili zake timamu anaweza kuja kwako wewe ati mtombeshe? Are you normal? Any woman mwenye analala na wewe ako abnormal, nimekuambia. Juu huna mbele wala nyuma. We mwanaume mwenye hata saa hii tuko hapa US na bado unaongelelea, you still think kuishi kwa manyumba za watu, kwenda hivyo kwenda kutafuta makazi za living, kujificha na social security ya watu ndio inakusaidia. Wewe unasema nini? Ati the women that I have have high self-esteem. No, they have the lowest self-esteem ever. The women that you associate with, the lowest, below the, yani bottom of the barrel women. Walipitia tu shule, lakini akili pomblo, empty heads. Ati unasema ati nikuje, ati kama ninakutaka, ati kama ni hiyo mboro yako ninataka, ati ukuje nikuje unitombeshe mimi Big Daddy. Nakwambia hata kama nimeambiwa Diana, lala na Big Daddy so that you can remain alive, I will choose death. Nikiambiwa nilale na wewe ndio nikuwe alive, nita choose death. Na nikiekewa nini fisi, niambiwe fisi nitombe ama Big Daddy, nitachukua fisi nitombe. Mimi Diana, ati nilale niote wewe, yewe takataka chokora ya USA mwenye uoni mwanamke, uoni chochote kwa skirt. Big Daddy wewe mwenye hata mti yenye iko kwa street ikivalishwa skirt utataka kutombesha wewe. Hizi mti zinakwanga kwa streets, kwa highways America. One day mtu achukue tu mti avalishe skirt ya crippling ile inafanana na ya Okaro. Si utataka kutombesha? Si unaisimamisha? Ni nini unaniambia wewe? You are a cheap useless kwanka. Hey, usinijaribu kuniambia hizo vitu unaniambia. Mjinga. We ni nini? Wenye wanalala na wewe ni wanawake wamechizika, hawananga akili. Which normal woman fucks you wewe? Kama si wale wenye maisha imewapiga, hawajui mbele wala nyuma.
Which normal woman anaenda kutombesha mwanaume kama wewe? Hauna kazi, hauna nyumba, hauna gari, hauna makaratasi, hauna chochote, hujui kesho utakuwaje. Eh? Hala? Ndio tu. Akudu wingo nyimeru.
Moderators yawa.
Ameenda haraka aje, haraka aje. Aya, tuendelee. Jichezeshe recording.
Moderators acheni kulala please.
Akiongelelea akisema kuna low self esteem, the reason nilikuwa nalala nao. Hawa wanawake wamemshinda na akili, masomo na pesa.
Mwenye ananishinda na akili atalala na mwanaume ako sawa kiakili. We hauko sawa kiakili, unatongozana na Sonkei na Damaris Obiero. Umeonanga vile Sonkei anakaa? Ati una kiss Sonkei alafu unataka kuniambia eti you are a human being mwenye ako na akili zake timamu, unataka kunikompea na Sonkei mimi? Wewe umeonanga wanawake wenye unakaa nao vile wanakaa? Damaris Obiero ako normal, mwenye anajaribu kuangushanga magari ati alitaka hata kujitoa uhai juu yako. Wao ni wanawake wako sawa vile ukiwaangalia. Mwenye alikuja hapa kutudanganya ati ana date mtoto wa mea, lakini alikuwa na date mtoto wa mea kwa Viusasa. Uko normal wewe? Ati unataka kusema ati una date normal women. Sonkei is normal. Sonkei mwenye ni nini? Mtu mwenye anafanana nini punda yenye imenyolewa. One of the ugliest women nimewahi kuona in my whole life. She's the one of the most ugly looking women kwa hii platform. Ala, ati unaniambia wanawake wenye unawadate the women that I'm dating are more educated than where? Wako wapi na hiyo education yao? You are dating chokoras in the US. Umesikia watu wanapitianga shule juu wazazi waliwaambia wapite shule. But listen, education is not getting certificate. Education is skills. You apply those skills in your choice of men. Unasikia? Mwanamke yote mwenye amesoma na ko educated hawezi kukutomba, Big Daddy. Any woman that is normal and is educated cannot even sleep next to you. Umesikia? So wenye uko nao, they are not educated. They pass through an education system. That is all. But they never got educated. Umeelewa? So get it. There is a difference. Aha, ebu endelesha recording.
I wonder kama niko na moderators. Belbelo yawa. Mani
Usijali.
The women that she keep on mentioning that I've been sleeping with wamemshinda na akili na pesa na masomo na wanaishi hapa US wote.
Hebu Makena nikuweke for now.
They are both nurses, they both have sijui.
Pastor Lundi yako US. Pastor Lundi yako US. Mwenye ulitoa kinembe yake yako hapa US. Eh? The ones you've been sleeping with, mwenye alikuja akakuhost, akakuweka, unaenda kulala kwa kiti kwa Damaris Obiero. Ukiwa umelala huko ndio huyo amekuja kusema vile uko kwa nyumba yake umelala kwa kiti. Bora tu apite kando, bora yako ishasimama. Mjinga. Ati they are not educated. Na unaenda kwa manyumba zao. You are talking about women that are educated, ati wako educated na wanaingia. Wewe si ulichukua bibi yako. Ulishindwa hata pali pa kulala na bibi yako. Unafanya kwa hoteli. Saa ya kuchange ma bedsheet saa 5 ya checkout ukasneak in a watch. Eh? Unatoa bedsheet, una sneak in bibi ndio mtombeshe. Saa ile unatoa ma bedsheets ndio usilipe pesa ya hoteli. Ni nini unaniambia wewe? Anybody that is educated cannot allow themselves to put themselves in such a situation. Hala, ati unakuja hapa kusema ati they are educated. Educated na mtu kama Okaro anakuja ati ana fly all the way kukuja kukaa na wewe bibi ya mtu, alafu uko na mtoto wako, anaweka mtoto wako kwa kikapu ndio mtombeshe kwa lodging at $90. We unaniambia nini about education? Bwana, women who are educated don't do such things. Educated women respect their vaginas bwana. Mwanamke ako educated atombeshwi hivi hivi. Akiangalia kando yake ti mtoto wa kikapu atalia ama anguke. We, wanawake wenye wamesoma wako educated. They get themselves, wamebukiwa mahoteli, wanaume ndio wanabook hoteli na wanaingia huko. Not the other way round. Masimpa ndio wanabukingi mahoteli kwa wanawake, kwa wanaume, ama hujui? Educated. Educated na anakuja kubook hoteli pani wewe mwanaume ukitaka kulala na mwanamke wewe Big Daddy unanunuliwa kila kitu. Ununuliwe, ubukiwe room, ununuliwe chakula. Eh?
Tena uombe mpaka rent yenye itakusaidia uishi kwa wanawake. Gigolo. Alafu unakuja hapa kusema ati educated. What can you tell me about nini? Educated. Unaongea nini juu ya education wewe? Do you know what education means? Hebu niendeleshe hiyo recording nikanyage hiyo umbwa.
They are both BSNs and RNs.
They are both BSNs and RNs. Ehe, pause. Si wewe ndio ulikuja hapa ukasema bibi yako aliiba. Ama ni nani? Was it not you who came here begging ukisema ati Mama Lydia anafaa kuwa anaweza enda kusoma ili mjisaidie? Hutaki kufanya kazi, unataka mwanamke asome ili mjisaidie. Ama ni nani? Si ni wewe ndio ulikuja hapa ama unataka nikuchezeshe hiyo recording ukimtusi? Si ulikuja hapa kutusi bibi yako wewe, Big Daddy, ama ni nani? You came here to insult your own wife. Unasikia? Eh? Wacha ni kublock rabbit hole. Goodbye. Takataka. Si ulikuja kutusi bibi yako hapa?
Yeah.
Wewe mwenyewe ndio ulikuja kutusi bibi yako hapa. Sasa unajifanya ati sahi leo hey, ati now they are educated. You have no shame. You don't even value the women that are around you. You have constantly disrespected the women around you 24/7. Ala? 24/7. You disrespected the women around you all the time. Nani alituletea matusi ya Aluoch kusema Aluoch kuma yake iko kombo? Si ni wewe ndio ulisema Aluoch ako na kuma kombo? Is it not you from Facebook? Ah? Wewe una date wanawake wajinga, wacha nikuambie. Na ni wajinga kama wewe ndio ujue hivyo. So don't talk to me. And by the way, I'm not attacking them. I am making a correction to what you have said using what has happened here. Unasikia? Wewe ndio ulikuja kukosea mabibi zako heshima hapa. Wewe ndio ulituletea Aluoch kwa Facebook ukamtusi mpaka na mwili yake na kuma yake ukasema iko kombo. Ni wewe tu. Tukataka kukushikisha ukakimbia huko. Ukakimbia mpaka huko Dakota huko. Si ni wewe? Ama ni nani? Ati educated. Mwanamke mwenye ako educated anaweza kuwa ako married kwa nyumba yake na anakuja kukuhost, anadanganya ati wewe ni kazini yake kwa nyumba na ako educated. Wewe ni mwanamke ako desperate. Kwa hiyo unasema ni you've been dating desperados bwana. Wanawake wenye hawajui mbele wala nyuma. You've been working with desperados mpaka inafika point madesperado walikuwa wanakaa kwa live moja na mwanamke mwenye ulikuwa una record ukinyonga naye kinembe yake Pastor Lundi. Si wewe ulikuwa una date mavichwa pomblo wanakaa kwa live moja na Pastor Lundi, na sasa hiyo unanyongesha Pastor Lundi na uko na mabibi zako kwa nyumba. Mijinga. Wewe unaongea nini juu ya class? Haya. Ulikuwa una madeplorables bwana, ati ni wanawake. Ati wewe pia unakuja hapa kutusetia standards ati wanawake. Wewe unaguza the lowest of the lowest crap. Bwana, don't talk to me about women that you're touching. You have low self-esteem women around you because you are an abusive narcissist person. That's why you are attracted to women with low self-esteem. People you can manipulate. Unasikia? Umesikia? People you can manipulate, wanawake wajinga wenye unaweza uka manipulate ndio una deal nao. Not women like wala mwanamke mwenye anajitambua anaweza lala na wewe. Never. Ati wewe pia unanidea, unaniambia ati nikitaka, nikutaka, nikikutaka wewe Big Daddy. Badala ya kukutombesha Big Daddy, heri niingize gari kwa kuma yangu. Nitachukua hata kichwa yangu niingize kwa kuma. Ikifika ati lazima nikutombeshe wewe. Hata tu, nimeambiwa ati wewe usipotombesha Big Daddy utakufa leo, nakufa. I choose death. We ni takataka. We ni takataka bwana. Ati wewe sahii umepata courage, umetumwa we ni mfanyekazi maid. We ni maid wa Okaro. So umetumwa ukuje ati sasa utetee, ati ukuje uchambe Diana Rose. Jatich, kijakazi. Umetumwa kwa sababu ulikuwa unatumiwa 100, 200, 300. Takataka because pesa zake pia ni kidogo, anagawa na mwanaume mwenye anafanya kazi ya kutafuta manyumba za rent ndio wa survive. Sasa alikuwa torn between kukupatia pesa, eh? Unakumbuka? Si ulienda kwake kumwomba pesa ya rent wewe, na akasema hataki anything to do with you.
Ama unataka nikuchezeshe recording vile Okaro anaongea juu yako? Do you want me to play those for you, Big Daddy? Hey, hey. Nikuonyeshe usikie vile anaongea juu yako wewe. Eh? Would you like to listen to what she said about you? Ile siku ulienda kumwomba pesa ya rent na ile time yenye ulipanda kwa live ukaenda kusema aya vizuri umeblock huyo umbwa. Hiyo umbwa imeblokiwa haraka aje? Yawa. Woi. Umesahau? Alisema vizuri ya kwamba she doesn't want nothing to do with you. Uko hapo wewe ni mfanyikazi umetoka ati unakuja kumtetea hapa. This has nothing to do with you. You have no business even coming to get involved in it. Yawa. Eh? Alisema amechoka na wewe. Si ulifungua live hiyo siku, unaenda pale unaanza kumuongelelea ukisema ati auka aache kwenda kumtongoza na umeshamwaga ndani yake na unaongea hivyo mbele ya watu. Wewe unasema nini? Unakosea hata wanawake wenye wanakupatia hela heshima. Hii? Si ulifungua live ukaanza kuongea ukisema auka should not touch. Unajua? Yes, feminist demeaning other women. Mijinga. Somebody should not lie to you that because I'm a feminist, you have a right to demean me. That lie cannot sell with me. Let nobody lie to you that because I'm a feminist, you can disrespect me. My friend, no, feminism is about protecting myself. Hey, if you disrespect me, I will disrespect you 10 times. That is feminism. Feminism is about self-defense. Kama hamjui. Mnafikiria mtaniuzia hiyo feminism hapa? It doesn't work like that. Umesikia? Useless takataka people. Ati unakuja hapa kusema ati oh, si ulifungua live wewe? Did you not open a live wewe Big Daddy? Nikitaka kuambia uko na useless women including huyo Karo useless. Si ulifungua live? Akakuja kunililia vile umefungua live ukidescribe eti unamwaga ndani yake na nani na ukameenda kudiscuss na yeye. Si ukalienda huko kukutongoza? Eh? Hala? Unakuja kusema nini? Si auka alienda huko kumtongoza, ukagundua ameenda kumtongoza, ukarudi kama umefume. Ukafungua live ati unataka ni kama unataka kulia. Unaanza kusema eti mbona ukanaongelesha mwanamke mwenye umetombesha ukamwaga ndani yake. Si wewe ulisema hizo vitu mbele ya live, mbele ya huyo mwanamke hapo? Hey, oh, unasema nini? Ati you have educated women. Which educated woman would be okay with you disrespecting them that way? Eti unakuja mbele ya watu kusema ulimwaga ndani ya Okaro. Mjinga. Hebu nichezeshe hiyo recording nikanyage umbwa yende. Niendeleshe hiyo recording. Taka taka. Ati I'm dating educated women. Ndio maana uliwarekod ukatoa mpaka vinembe ziko nje. Which educated woman would sleep with you? Nani? Nani? Eh? She.
Just a quick one, guys. Listen, I don't know what, sijui shida yenyu ni nini. Let me address this thing for a minute. Mnataka content. Big Daddy, Diana aliongea, Big Daddy amerespond, Diana is responding. Ni nini mbaya na nyinyi? Si mnataka kitu iko continuous. What's wrong with you people? Si mrelax tu mkuje msikize and then you're gonna get something else to talk about. What's wrong with you guys? Just be cordial, just behave well. You don't really need to waste your account. Wacha ku waste sudo yako. We are not fighting. She's responding. That's why hata mimi mwenyewe nimenyamaza na sichekeshi because hapo kulikuwa hakuna kuchekesha. Si mrelax tu haki. Just be good citizen, man. Eish. Sikizeni tu, then you're gonna get something to talk about.
I'm fucking tired of this shit.
Ah,
Guys, I'm losing it. Sitaendelea kunyamaza.
thank you. Cut.
Sitakuwa nimenyamaza mimi nikiamka sijui Big Daddy alichombana na Okaro, sijui nini nini. These are grown women that has their own brain, that anything that tulifanya pamoja ilikuwa agreed on. I don't want to be mentioned with anybody. I don't talk about people anymore. I don't come here minding other people's business, but mkitaka ni mind biashara zenu, I'll go back to it.
Thank you, G baby. Mwah. Thank you.
Big Daddy, start minding my business. Big Daddy, start minding my business. Fanya haraka. Anza kumind business yangu. Na nimesikia ukisema hapo mbele ati ulifanyiwa brain surgery. Chekesha. Ng'ou. Ulifanyiwa brain surgery wapi? Si ulikuwa na cyst kwa kichwa na ikatolewa? Brain surgery gani? Ati unasema tulikuwa tunakuharibia jina. Si ulikuja hapa ukasema eti unataka mchango?
Na nikakucall out, nikasema hakuna mchango unaweza patiwa, hakuna pesa unahitaji hapa US. That's what I did. So ulikuja hapa kusema eti mlikuwa mnataka mchango wewe, ama ilikuwa ni nani? Ndio majibu nikakwambia vizuri, America hakuna mchango utahitaji because if you need any help, hata kama una makaratasi, the healthcare system is open to everybody and you get grants, and that's the thing I replied with you. Nikakwambia ati unasema tulikuwa tunadanganya. Si ulikuja hapa ukasema ati unataka mchango? Si huyu Big Daddy alikuja kusema hapa anataka mchango guys? Hala? Si alikuwa mboka na nikamcall out. Hebu niendeleshe hiyo nini? Hii recording.
Thank you so much, the baby. Appreciate you.
Fua.
Thank you the baby.
Hiyo brains nilitolewa nitarudisha.
Hakuna brain ilitolewa, ni cyst ilitolewa, mijinga. There's no brain. Hata afadhali brain ingetolewa. We unachezea brain surgery. You think brain surgeries are things that people walk out of like that? My friend, it's a whole process. You can even stay in the ICU for a long time. Brain surgeries are very delicate. Nafikiria mtu anatufanyiwanga brain surgery alafu anakuja kwa platform anaonesha watu scar. Ulikuwa unatuonesha scar ya kichwa yako ukifikiria watu watakuonea huruma. Koma, hata karibu upige kichwa yako kwa ukuta uzidi kubaki kwa hospitali. Chekesha.
All right, hold on a minute.
Hala. Ehe.
I'm doing a transaction.
Hala. Ati brain surgery. Where do you know what a brain surgery is? Chezea watu wajinga wenye wajui. Ati nilifanyiwa brain surgery. Hii. So kama ulifanyiwa brain surgery ati brain irudishwe. So kama una brain una function aje? Si nakwambia wewe ni mjinga. Hebu sikia vitu unasema. Hey, ati afadhali hiyo brain irudishwe. So ulitolewa brain. Eh? Hauna akili hapa? Ni wewe mwenyewe ndio ulikuja hapa ukasema unahitaji pesa. Ati sijui uko na bill, ati mara sijui insurance hauna. Si ni wewe ulikuja hapa ukasema? And I responded and I said that you cannot claim not to have insurance for your medications and everything because there are so many programs for people like you in this country. That's what I did. So hiyo kurespond na nika kucall out ukaona ni shida because ulikuwa unataka mchango. Eh? Nani anachangianga mtu wa US hapa? Ati bill ya hospitali hapa Amerika, watu wakiwa wagonjwa, hata kama hauna makaratasi, vile hauna makaratasi Big Daddy, watu wanatibiwanga. Watu hutibiwa. Watu hutibiwa. Niendeleshe recording.
Mimi nimetumiwa clip hapa guys. Nimetumiwa clip. Jana nilitumiwa clip nimenyamaza. Somebody shared a link today. I'm here busy minding my business, doing my shit that I always do the best. Nilishawambia mimi nilitoka kwa kelele mingi, I stopped arguing with people, I stopped fighting with people. But why do I always have to be dragged in every fucking issue? Somebody disagrees
Nobody dragged you. You are dragging yourself into this issue. Hakuna clip ulitumiwa, ulipigiwa simu na malaya wako Okaro. Hakuna clip ulitumiwa. Malaya alikupigia akakwambia, you see now she's talking about me. It's not right the way she's talking about me. Ukatumwa, wewe ni umbwa, unaitwanga. Enda ukafanye kazi. Saa ile unajua zile umbwa zinatolewanga, saa ile wezi wanakuja kwa gate, umbwa zinatolewa, hebu go and back. Eh? We ni umbwa uliitwa, my dear dog, go and back. There's somebody out there that is trying to come into the house, go and back. So you, the dog, you are Okaro's dog. She just called you to get out of your kennel to go, akakurushia mfupa mbili uende ukuje uback. This issue between me and Okaro has nothing to do with you. Umesikia? Zero. Nada. Uliingilia kwa nini? Umeingilia kitu yenye haina. Mimi sikukuwa na kuaddress, nilikuwa naongea na Okaro. I did not address you as Big Daddy. I talked to Okaro, your bitch. That's the person I was talking to. Ukaingilia ati unakuja kupanguza mavi ya bitch wako. My friend, hebu chezesha hiyo recording iendelee.
between. Do you guys see me on TikTok here shouting these days? Mnaniona hapa kwa TikTok nikipiga kelele, nikipiga nduru? Have you seen out shouting?
Utashautaje? Utashautaje na una makaratasi? Watu wenye hawana makaratasi wameenda polepole kwa hii TikTok saa hii. Ujui? Kama una makaratasi na uko on the verge and the mercy of ICE, my friend, you cannot afford to shout.
Hey, you cannot. You have to tone down, my friend. Things are hard. You can't shout on this platform. Things are bad. You can't. Wezi, you can't afford to do it, my friend. That's why you're toning down, because you know you have done a lot of fucking shit on this platform and the evidence is there. That's why you're toning down. Nani ajui? Hey, utaongea kweli? Wezi bana. Utajipata pabaya. That's why you're trying to sanitize yourself, because you know you are not secure in this country. So toning down is something that you've been forced to do. Na nimekuambia wewe nikunyie pombe na mimi pia usifikirie siwezi kunywa hiyo pombe, nitavuruta mpaka bangi. Big Daddy, niko na wewe na huyo malaya wako Okaro, niko na nyinyi. I'm waiting. Enda ukunywe pombe unifungulie live, na mi nitakunywa chang'aa na busaa. Twende nalo. Hebu nifungu, endelea recording.
Msaa yenyewe.
Out my lungs coming here drinking. It's just been me, my life, myself, my kids, and I'm just doing me. But if you guys want that smoke, I'll bring it back.
Bring the smoke. Bring the smoke.
Amini
Bring the smoke. And in the process, find a house, go and take care of your kids. Kuma. Mjinga. Smoke. Smoke is a man that can take care of his children. That is what smoke is. Unafikiria smoke ni kurekod vinembe za wanawake na kuziuza? That is not smoke, my friend. Ama kusimamisha mboro. Ayi. Ala. Smoke is a man that can take care of his children. Hiyo ndo smoke bwana. Hizi zingine unakuja kutuambia hapa, hizo ni gushi bwana. Smoke ni mwanaume ako na nyumba yake na gari yake na kazi yake na makaratasi hapa US. Hiyo ndo smoke. Smoke si mwanaume mwenye anaenda kusneak in wanawake penye anafanya kazi kwa hoteli. Sa ile watu wana change bed sheets zenye watu wametombeshana, uende ukamdinyie huko takataka hii. Cheap useless man. Smoke ni mwanaume mwenye anaenda kuishi kwa couch ya wanawake, ati anaenda kuishi kwa couch, analala kwa kiti ya dama. Hiyo ndo smoke uko nayo? Hiyo ndo smoke ama hiyo ndo smoke eh? Smoke ni mtu mwenye anaacha bibi yake anaishi kwa gari with an infant. Stupid man, uko na smoke. Smoke gani? We smoke uko tu nayo kwa mboro bwana. That's all. The only thing you know how to do ni kuhave an erection. Takataka hii. Nichezeshe hiyo recording iendelee bwana.
Amekunywa chang'aa sasa.
Nimemwambia kitu moja. Those women she keep on mentioning, hao wanawake anashinda akisema nimelala nao, they have better life in the US than her. Mimi na yeye tunaweza kuwa marefugee. Hao wanawake they are citizens na wako na makazi. Moja BSN,
Haya, good. Kama they are citizens, ndugu yangu, mbona hujawahi pata makaratasi? If those women love you, they are citizens. Woi, Big Daddy, mbona una makaratasi? You talk about people being citizens and their citizenship has not benefited you. Eh? They are citizens, they are citizens. Okay, wa citizens, unaishi wapi wewe? Mbona uishi nao? Kama wewe ni citizen, they are citizens and it's of benefit and it's a prestigious thing. What are you bragging about? What has it benefited you? Umebenefit nini? Eh? Umekuwa ukitombesha ma citizens wenye ni bibi za watu. Alwatsi ni bibi ya mtu, Okaro si ni bibi ya mtu. Ama umesahau? Eh? Ehe. Beauty na wewe utanikoma. Ati those women you are talking about, they are citizens. They are citizens. Citizens who are people's wives. Eh? What has that citizenship done to you? Ndio unataka kuniongeleshea juu ya citizenship. Ongelelea citizenship kama imekubenefit bwana. Unaongelelea wanawake ati citizenship ati ni werevu na wameshindwa kukufailia makaratasi. Chekesha. Hebu Beauty na wewe utanikoma kama unamaliza tempo yangu we.
Relax, D. Relax. Uko tu sawa.
Hebu niwe
You're doing good.
Hao wengine ni my LPNs and stuff. I've not just been dealing with low cheap class people that she always think of. Hii education yake anashinda akisifu mara sijui she's educated this, she's educated that. Alete hizo certificates zake so that we can compare with these women that she keep on saying that wako na low self esteem.
Wako na low self esteem. That is why wanalala na wewe.
Kulala na mtu,
Nimeinsist na nimesema mwanamke yoyote mwenye ako na akili zake timamu hawezi lala kando yako, Big Daddy. Any normal woman can never lie next to you. There is no woman that can lie next to a deadbeat. Any woman that lies next to a deadbeat is an abnormal woman. Umesikia? Ndio nimekuambia. So kama uko na akili zako timamu, huwezi kaa karibu na deadbeat na gigolo. Imagine you are a deadbeat, tena you are a gigolo, all those things together. You are not normal. Any woman that finds you attractive while you are a gigolo and a deadbeat is an abnormal woman na a woman with low self-esteem. Wale madesperado wenye wameshindwa kutongozwa na mtu yoyote. Wale wenye huwa tunaitanga kwa Kijaluo odoginene piny odongo oleo. Ushaona ile maembe yenye watu wanakujanga kununua kwa soko, maembe zinachaguliwa alafu zinabaki. Kila mtu anakuja anaokota maembe hizo, wanachaguliwa alafu zinabaki because seriously they are not attractive, there is nothing to do with them. Ao, I've said you are a man that has reeking character. Any normal woman haezi taka kukuwa na wewe. Mwanamke yoyote mwenye ako na akili zake timamu haezi taka kuwa kando yako. Any normal woman would never even take pride in saying alilala na wewe. Mwanamke mwenye ako na akili zake timamu, hata kama ulilala na yeye, kama alikuwa kwa ICU akaamka, akiamka anaweza hata kutafuta another planet aende akaishi because ako na akili timamu. The trauma of having Big Daddy as a lover or that history being part of you, it changes the trajectory of your life permanently. Ehe, niendelezee recording.
it doesn't matter. The education does not even care. The class does not even matter. Kuna we've seen billionaires that walimarry
Education in terms of value addition, Big Daddy. Hawa wanawake umetombesha wote, maisha yako imechange. Hebu niambie. Now that you're comparing yourself to billionaires. Wenye wameolewa na villagers, has your life changed, Big Daddy? Hata kupata tu makaratasi ya simple filing ya spouse umeshindwa. Umeend up kurudi mpaka you have to file for asylum. Na ulikuwa married to an American citizen. Imagine that. That is how desperate you've become after being in the US for over 10 years. Yeah? And you are talking about mingling with educated women. If you mingle with educated women, my friend, hey, they elevate you. If you mingle with educated women, my friend, educated women don't get pregnant for gigolos. Educated women hawapanuangi miguu kwa majigolo bwana. Hakuna mwanamke educated mwenye anaendanga kubook room ati alale na mwanaume, umnunulie condom, ubukie tena room, umwekee tena mtoto kwa kikapu na umesoma. Ala, wapi? Wapi? There is no smart woman that would do that. Never. Never. Only mavichwa pomblos. A vichwa pomblo will book a flight to come and see a gigolo and a deadbeat. When you're a desperate woman mwenye umeshindwa kupata mtu yoyote mwa kukuambia, "Oh my God, you're beautiful," my friend, you will book a flight to come and sleep with a gigolo because there is no other man available for you. That's what happens. So my friend, you are mingling with the low class. Unasikia? Bottom of the barrel women. Those are the ones that you're talking about. Niendeleze hiyo recording.
mindset of a feminism that you keep on having every negative thoughts on towards good men. When will you ever
Which good men are you talking about? I'm a fucking feminist. I am a feminist, and yes, I will continue having thoughts about men like you that have no respect for women. Yes. You want me to think you're a good man? You who records women while you have sex with them. You want me to think of you as a good man? You are not. You never will be. Your history is clear. Kwa hii platform, you take advantage of women, you prey on women. Kwani nani akujui?
Hala, ati unataka nikuongelelee ati as a good man. Please, my feminism calls out men like you, men that are the filth of patriarchy, useless. Nichezeshe hiyo recording. And for the record, Diana Rose is responding to Big Daddy. Big Daddy decided to attack me. And I'm responding. Yes, chezesha hiyo recording.
Wanaume wazuri kukushinda kwa hii mtandao. All the time is just about your frustration. You keep on pouring your anger on people. You keep on talking about people towards negativity based on their sexuality, based on who they're sleeping with. How are you fucking having all the time just to discriminate and to incriminate people's sexuality than instead of even focusing on yourself? I mean, like,
Because wewe ukirekodi na kuleta kinembe ya nyako ulikuwa una record nini? Sugarcane na potatoes. It was not her sexuality. Ukisema hapa uko mpaka na kinembe ya Meru Pretty, ulisema hapa kwa platform, it was based on what? It was based on potatoes and carrots. Was it not her sexuality? Mjinga. Ukisema hapa tu ulikuwa unamwaga ndani ya Okaro, it was based on what? Ni mimi nilikutuma? Ukisema hapa eti utaleta recordings za nani? Za kina Recho. Ni mimi nilikutuma? We mjinga hii. Snow White mlikuwa naye hapa juzi akikwambia vile ulikuwa unajaribu kumtongoza akakukataa. It was based on what? Nini sugarcane? Is it not on sexuality? Mijinga takataka hii. Don't ever talk about issues like that. Ukianza kuwataka uka kwa sababu ulikuwa unafikiria anatongozana na Okaro, it was based on what? Eh? It was based on what? The attacks that you have been meting on other men on this platform because you think they are tongozaring your takataka women. It was based on what? The lives ulikuwa unafungua ukiweka wanawake wanatoa matako na kuonesha matako, unasema you want Nash, uiletwe hapa mbele. It was based on what? If it's about the disrespect of women and dehumanization of women, the person that has done it the most on this platform is you, Big Daddy. So shut the fuck up when people are talking about the derogation of women. Shut the fuck up. You derogated a whole woman by recording her and selling her body parts to a woman that convinced you that it was a good idea. And you bragged about it, that you were begged to give out Kinembe. Stupid man. Ati unakuja hapa kuniambia ati negativity. Who brought that issue of revenge porn on TikTok if it was not you? Ni nani aliletesha stories za revenge porn kwa hii platform kama si wewe? Nani alianza stories za kunyonga na kurekodi wanawake? Nani alianza kuleta matako za wanawake hapa kwa TikTok? Wanawake wawacheze? Nani alianza kupatia wanawake unga hapa na kuenda kuwatongoza huko inbox? These people you were parading here tunawapatia unga. Nani ajui ulikuwa unaendanga huko kuwatongoza? Nani? How many times have you tried to put on lives here and have had women putting out their boobs na kila kitu huko? Ukikaa hapo ukiwaambia wasongeshe nguo ndio uangalie matiti vizuri. Useless bagamania. Tilatala. Hebu niendelezee hiyo recording umbwa hii.
Tilatala. Ah.
Time and energy just to be able to discussing huyu alitomba nani, huyu alitomba nani. How is that your business? Like literally, when do you even get a day off to just get your shit together and just deal with your own nonsense instead of kuingililia watu kila saa?
Okay. Who needs to get their shit together here, Big Daddy? Who needs to get their shit together? Wapi nyumba yako? Watoto wako wako wapi? Unaishi nao? Are you staying with your children? Get your shit together, my friend. Uko na makaratasi? Why did you flee Florida? Do you even have a car? Uko hapa unafanya nini? Wewe ndio you need to get your shit together, my friend. You get your shit together. Your kids are all over the place, all over the world. Wengine wako mpaka huko Kenya. Get your shit together. Leta watoto hapa bwana, tukutambie. Toa watoto wako Kenya, mjinga hii. Na uwaingize kwa nyumba. Take care of them as a father. Put them in one house, tukutambue. Stop being a gigolo and a deadbeat. Mjinga mwenye could not even take care of his own child. It took you several weeks to see your own child. Your own child, your wife had to come to TikTok to beg us and embarrass you to go and take care of your child. And you're telling me about taking care of my shit. My friend, mimi I have my kids in Ivy League schools, universities. Taka taka komba mwiko hii. Mijinga. Braggart.
Niendelezee hiyo recording. Take care of your shit ya matako yako, mkundu yako hii. Mtu mwenye anaacha mtoto wake analala kwa nini? Kwa gari. An infant. Anakuja hapa kuniambia ati take care of your shit. Useless.
I'm tired of it. I'm honestly tired of it. I'm not going to keep my mouth shut anymore. I told you all, stop fighting with
Open your mouth, open your mouth, keep your mouth open, keep your big mouth open. Umesikia? Keep it wide open the way you've opened the floodgates of your useless, malingering and meandering penis. Keep it open. Niko na wewe. Na nimesema ukunywe hiyo pombe Big Daddy. Mimi nitakunywa chang'aa na busaa na nivurute mpaka bangi, niko na wewe. Unataka kutransfer ati unataka kukuja war. Ehe, because umetumwa na your owner. The owner. Your owner amekutuma ukuje ufanye kazi yako chafu kama umbwa wake. My friend, I am ready for you. Nichezeshe recording, Beauty.
people, but I'm not going to keep quiet when you keep on dragging my name to things that I'm not into it. When I checked in, I had a surgery a few months back. I had a surgery, I had a seizure. I was rushed to the emergency room. The least Diana could say, ati nilienda kucheck in hospitali because nilikuwa nafanya nini? Because nilikuwa nakimbia watu wa ICE. The next thing after surgery, at affected, nilidanganya because I wanted the money. Guys,
But you wanted the money. You came back here and lied and said that you want money, that you don't have pesa, ati uko na bills. So ulikuja hapa ukasema eti uko na bills, ama si Big Daddy? Guys, si mtu alikuja hapa akasema eti anataka nini? Ati ako na pending bills, ati insurance sijui iwezi ikakava vitu zake. Did he not come here and say that he needed money? Did you not come here and say that you needed money? Wewe, si ulikuja hapa, recordings ziko, ulisema tunataka pesa na nikakucall out, nikakwambia in America you don't need no fucking shit. Now you don't need mchango for anything. It can be taken care of by the system, with the financial aid provided and grants in the system. That's what I called you out for. And yes, you can actually go to the hospital to run away from ICE. That's a fact. Haya, niendelezee recording.
brain surgery less than 2 months ago. I did not check myself in the
Chekesha brain surgery. That's the thing about brain surgery. Brain surgery gani? Uliona brain surgery kwa Viusasa? Niendelezee recording. Ni kama brain surgery watu hutoka na wanakuja kufungua vichwa zao the same day ukitembea. We, do you know what a brain surgery entails? Si ungeuliza hao maduanzi zako wenye mnasema ni manases wakuoneshe what a brain surgery entails. Niekee hapo hiyo recording niendelezee. Beauty, nichezee hiyo recording. Pombe, my friend, you better kunywa pombe na chang'aa na kila kitu, niko na wewe.
Stima yangu I think imepotea. Am I back?
Oh yeah.
I'm good now. Okay. Let me hotspot this. Give me a minute ni buy data. I think inakula tu airtime.
Mijinga.
Try hotspot.
Speaking good English does not define how educated you are. Nyinyi mnajua my mom's son. You know my mom's, you both know my mom's kids. They've been here on internet. Mmoja anashindaga akikuja hapa live akivaa badge ya BSN.
Nimerudi tena. Okay.
The other one is an RN.
Ai.
And then you want to come here, you a local villager who does not even come here with your uniform to tuone kenye unafanya, unashinda uki address people that
Wewe mwenye ulikuja na uniform, wewe mwenye ulikuja na uniform ya blue, ulikaa na hiyo uniform siku ngapi? Ulikaa na uniform siku ngapi ndugu? Ndugu mtakatifu, who is more of a villager than you? Mwenye umekuja hapa US umekaa hapa 10 years, bado hata makaratasi umeshindwa kupata. Who is a villager between me and you sasa? Kati yangu na wewe nani ni villager? Villager si ni mwenye ameingia mjini na ameshindwa kutafuta njia yake mjini. Mpaka saa hii umeshindwa kupata makaratasi miaka 10. Uko hapa Amerika. Eh? Umejaribu kila kitu. Umejaribu kila kitu umeshindwa. Iko wapi?
Wewe ndio villager in America, my friend. Don't talk to anybody about being a villager. A villager is the one who has come to a place where there is opportunity and they have not found their way out. Bado unalala kwa makauchi na mabiti za wanawake hapa. Tafuta nyumba yako bwana, tukutambue. Ishi kwa nyumba yako ulipe rent. Wewe ulikuwa unakuja hapa, si ulikuwa unaomba Meru Priti rent ya 1200? Kama ulikuwa umejitambua and you are not a villager, you cannot be borrowing people for rent bwana. Ala, na unaomba wanawake. Where are your male friends, Big Daddy? Where are your male friends? Sababu wanawake wanaombana wanawake pesa. Wewe si unafaa kuomba wanaume wenzako? There is no man that is normal mwenye anaweza kuwa karibu na wewe kama rafiki because wanajua you are a leech. That's all you do. Hala? Eh, hebu niweke recording iendelee. Ngoja nizime hii kitu inanipigia kelele.
Guys, a man has the potential to get any woman. Whether that woman has money or educated, it depends with how I'm able to convince her. Being that a woman is educated and she's mingling with somebody who is not of the same class does not mean that it cannot work. Everything in life is a fucking mindset. Why are some of you still living behind the old world that we've moved from? We've seen people that are not educated marrying people that are educated. We've seen people that are educated marrying people that are not educated. It's just a matter of how the chemistry in between you and this person works. We've seen people transforming each other's life. We don't have to belong to the same world to be able to marry each other. We don't have to belong to the
Where is your life, my dear? Your life has been transformed to where? Has your life been transformed? Where is your life imekuwa transformed wapi? Tell me, with the people you've mingled with. You've said that you've been mingling with educated women. Tell us the transformation that you've had. Ni transformation gani umekuwa nayo? Because me, I see the only transformation you've had is to have bringing children in this world that you are not able to take care of. That is the only transformation that you've had. It's not even a transformation. You are actually going backwards because you are the one that is going back to the olden. Yani, your behaviors are archaic. In 2025 bado una believe unafaa kurekodi mwanamke. Yani uko 2025 na bado una believe unafaa kurekodi mwanamke uweke kinembe yake. Ati unatukujia kwa live unasema ati utatuanika, utaanika wanawake. Ati kuna siku utakuja uanike wanawake. Like seriously, when people are talking about village mindset, you should be number one in the list bwana. You are a backward idiot, village champion. We ni nini umepata hapa? Tuambie, umekuwa ukimingle na the educated. Ehe, makaratasi ziko wapi yaya? Yaya, unaishi wapi? Makaratasi ziko wapi? Umefika wapi na makaratasi? An idiot that chose to even file for asylum after being in America for 10 years na bado wako na marriage that is ongoing. Takataka kichwa pomblo. Empty head. Ati we pia unaongelelea watu ati village, ati people can choose. We kama ni education ndo unasema uko na wanawake wenye wamenoeka na wamenawiri, mbona hao wanawake wajakusaidia ukapata makaratasi eh? Mbona unaenda kulala kwa couch ya nani, ya Damaris, kwa kiti na hii miaka yako yote? Mijinga. Endeleza hiyo recording man.
Ingine. Kulala na mtu, dem kulala na chali, it's an agreement of the in between them. Ama politicians wanalalanga na these local ladies and they end up marrying them. Have we not seen these politicians that are so-called with high rankings just going on, moving, dating these normal chiles and they end up getting married? Why do people always have to make big deals out of this kutombana thing? Mtu anaweza tomba mtu anataka kutomba, hujashindwa, hujakatazwa kutomba. So long as umeelewana na mtu, amekubali, mmeenda mmetombana, that is your agreement. Nobody gives a shit about that. Huyu mwanamke ako tu na makasiriko, sijui ni makasiriko sana. Anaendaga hivyo akipotea kidogo akirudi ni makasiriko. Every day is Big Daddy Okaro. Guys, I don't have anything to do with their beef.
Then why are you getting involved?
Please.
You have nothing to do with it na ulinifungulia live. Nani alikuambia uingie kwa live? You have nothing to do with the beef lakini uliingilia for what? Like seriously, I have nothing to do with it na ulifungua live. For what? Mimi sikuwa na kuaddress. I was not addressing you at all. Why did you get involved? Shi. Hebu nichezee hiyo recording.
And Ambieni Diana Rose awachane na mimi. Kama kuna beef na Okaro, mimi sijui Mboro yangu ilimkosea nini. My Mboro has been busy focusing on myself. Siku hizi mjanipata kwa scandal, sijanyonga na mtu. Mboro yangu ijapatikana mahali. I've been busy doing nothing but minding my motherfucking business. You know what? Nitarudi kwa hiyo vita yenye mnataka. Na saizi ndio mjue niko na time, niko na time, niko na time. Job
Come baby, come, come baby, come, come.
time.
Big Daddy, leta vita. Leta vita. Leta vita, Big Daddy. Niko hapa. Na ndio utajua recordings niko nazo. Leta vita nikuchezeshe mpaka vile anaongea juu ya mboro yako. Leta. Niko ready for vita, my friend. Niko hapa. Bring it on. Umesikia? Enda unikunyie changa, ukunywe busa, uongeze chochote. I am ready for vita na wewe. Wake up. Niko tayari. Na kungojea. Fungua vita. Kwani ni kesho? Unangoja nini? Ish. Cheze recording imeishi.
Sikia.
Leave me you. Hiyo time I just don't use it to come here kukosana na watu. I make sure I keep myself busy. I'm either online doing my stuff, I'm either online doing something that is making sense to me. Sikukuja kubishana na mama walizaliwa before nizaliwe. Umesikia? I was born in November 28, 1987. Most of these people that are busy addressing me, they are older than me. And I don't want to argue with mashosho back and forth. I was tired of it.
Taki kuargue na mashosho lakini unataka kutomba shosho wa 53 years. Ah, eh. Dama ako na miaka ngapi? Aluocha ako na miaka ngapi? Unataka kuwatombesha lakini argument hautaki. Yeah. Oh, haya.
Kelele TikTok, they are over 45 years plus. Wengine wamefika sijui menopause, wako huko over 50. But kila kikutao wakiamka ni kelele mingi, kelele mingi. Instead of even looking at their own houses. Wengine wanaamka hata uso hawajaosha. Mwanamke hata nyumba yake hajapanga vizuri. Unaamka unavaa, umevaa hiyo wig yako ya plastic, hiyo cheap wig yenye umenunua dola, tunakuja kupigia watu kelele TikTok. You're talking of class. Some of you, I see you now. I look at the way you guys dress. I'm like, you can't even turn a man
Mwenye anavaa wig ya Dollar Tree si ni Okaro? Sinafikiria Okaro ndiye anavaa wig za Dollar Tree. Huyo ndio unafaa kuaddress. Tafuta pesa umpatie at least anunue hata nini wig, sio mimi. Mwenye anavaa wig cheap ni Okaro, not Diana Rose. Umesikia? I know you don't understand good wigs because you really have never. Hata mabibi zako wanavaanga wigs zinakaaje? Sitaki kuwaongelelea ule mwingine mwenye ulikuwa unamtusi eti kuma yake iko kombo anavaanga wigs zinakaaje kama porcupine. Huyo ndio unafaa kuaddress bwana, sio Diana Rose. We check yourself bwana. Icho. Hao ndio unafaa kui.
from the And you're in a modern world like living in the US.
You are talking about a modern world.
Wearing cheap
Mijinga. You are talking about a modern world and you are a deadbeat in a modern world. Wewe. What are you talking about the US and modern world? Na bado una record wanawake na vinembe zao unaenda kupiga bei. And you talk about being in a modern world, mjinga. Don't talk about anything modern when you don't act it, my friend. At you talk about things being modern. Anybody who is modest does not record women nor sell their recordings to other women. You are talking about modesty wewe? Na unakuja hapa kuongelelea kuma za mabibi zako, kuongelelea maisha ya mabibi zako na wanawake wenye wamekuzalia watoto. Mjinga, don't talk to us about anything modern. Takataka hii. You are the most backward, illiterate and uncouth human being. Don't even associate with anything to do with modesty. Useless. Hebu niweke hiyo recording.
Uko hapo talking about fashions and stuff. We've seen fashions. We've seen. I mean, I nicharaze watu kwa hii TikTok.
That's the first part.
We umejua fashion.
I can tell you when a lady is
Fashion yenye unajua ni ya Puma na kuweka pale hivyo kushtua watu vile unavaa viatu za Puma, because that's the only way you're gonna get attracted to women with low self esteem. Wakiona umevaa viatu ya Puma wanakimbia kwa inbox yako, wanashtuka ati ni kama you are something, kumbe we ni useless bongololo. Takataka, niko na wewe, unifungulie live, nitakutusi na nitakukanyaga hii TikTok na nikuletee ma recordings vile Okara na kuongelelea. Umesikia? That bitch of yours.
Niko na wewe. Wewe sikukuwa nimekuaddress, ukaamua kuingilia vita juu unakuja kupanguza mavi ya bichi yako Okaro. Niko na wewe. Nifungulie live. Otherwise, Beauty, good morning. How are you?
I'm good. How you doing?
I'm okay. How is everybody?
Kwani umekunywa ile kahawa,
Gani hiyo?
ile coffee unapendaga? Ama wewe si coffee person?
Oh, no, I'm not really a coffee person, but nimeamka, nimetoka kazini nikakuja tu hapa.
Hi Kobe.
So what's going on in the streets?
Oh, that's part two.
What's new?
We are not yet done. Are you tired?
Part two, okay, tuendelee.
Mambo ni mingi. Thank you.
Ehe.
Dressed like I know what can turn a man on. Na huyu mwenye anashindaga kiniongelelea mimi hata sijaona like there's nothing he has ever put on that has ever impressed me.
Oh, thank you so much, Kobe.
But why would I be impressed by a gigolo?
Kama
Why would I impress a gigolo, seriously? Like this man thinks that I would ever want to even be a person that can impress him. Guy, wewe low class gigolo chokora ya US, mimi. You think that the way that I look and the way my demeanor and the people that I associate with would ever be anything near you? Ai, wewe kazi yako ni kulala na machokora kama Okaro. Hao ndio watu wenye unawaimpress bwana. Sio mimi. Wale watu wenye mkikaa chini mnaanza kudiscuss kinembe ya Pastor Lundi. Those are the people that you can impress, not me. Ukikaa nao unaanza kudiscuss vile ulirecord, ulimrecord na ukawezesha. Hizo ndo vitu mnafanya, sio mimi. Mimi I sit with men that I have serious discussions with, things that make sense. Men that understand how a woman should be treated with respect. Mimi wanaume nakaa nao unafikiria wanaweza kuja hapa kwa TikTok kusema wamemwaga ndani ya watu vile ulikuja hapa kusema ulimwaga ndani ya Okaro? Mjinga takataka. Don't talk to wewe. Wewe hufai kuongea pale wanaume wanaongea. Wewe pahali manguruwe na mahyena zinaongea ndio unafaa kuongea huko. Na wild dogs. Don't talk where men are talking. You're not a real man wewe. Wewe ni takataka. Hebu niendelezee hiyo recording.
Mawig zinakaa sijui ni zile za plastic, zile mawig zile sijui vitu mapolite za kitambo unaonaga tu kwa ma movies za kitambo, na unakuja kupiga watu nazo kelele TikTok. Talking about fashion.
The fashion sense of Okaro is the worst. And bado anavaa crippling na tuko 2025. Crippling ya Walmart. Huyo ndo unafaa kumuongelesha. Na ule wako mwingine anavaanga wigi zinakaaje? Ni kama ameweka porcupine kwa kichwa. Huyo ndo unafaa kumuongelesha about fashion sense, my dear. Hata tusiingilie huko, juu sitaki upate aibu. Ama unataka niwaekee picha zao huko nikifungua live yangu? Where don't talk to me about fashion sense. The only fashion sense you know is those Puma shoes that you buy because probably you watch TV. Unasikia? Ati unataka kuongelelea wig. Ai, we, koma. The fashion sense. Ininge fashion sense kanyi.
I'm saying this. I did not start any beef. And if you guys want me to go back kwa hizo kelele za kila siku, I'm so ready for Tuesday. Kwanza saizi mjue kama si zile time za kitambo. Saizi mjue nitaongea na nitaongea na hakuna kitu mtu atanifanya. Nitaenda ninunue pombe nikunywe because saizi sitaki kuongea kama niko sober. Kama niko sober things don't my wazimu haitune vizuri. I just beg all of you, mniache kwa vita zenyu. I moved myself peacefully, nilijitoa. Nilijitoa kwa makelele, nilijitoa mkisema nimecheck in kwa hospitali because nilikuwa nakimbia ice. Mlisema sina kazi, nikajituma, nikatafuta kazi even though yenye nilikuwa nayo Orlando was not enough for you people.
Ai.
When I was in Orlando, when I was working doing my shit, that was not enough for you people.
For which people? Kwani sisi ni watoto wako? Unatulisha? How can you talk about that? Kwani sisi, are you supposed to be taking care of us? Like seriously? Oi. How is it our business? Like, why do you think it's our problem? Like, ni nini unasema? What is this man saying? You are working for your family. I thought so. Ama uliwacha kuwork for your family. Ii, ati I had a job that was not enough for you. Kwani are we your wives? Yawa. Ati the job was not enough for you. Kwani sisi ni bibi zako? Ii. Ah ah.
Si ulihepa Orlando kwa sababu bibi alienda kuzaa ukamwacha kwa hospitali ukamwabandon. Eh, wewe unasema nini? Na ulitoka huko kwa nini? Si kwa sababu ulisneak in mwanamke kwa hoteli pale ulikuwa unafanya under the table. Sababu hukukuwa na pesa ya lodging, ukaingiza mwanamke saa ile mna change bed sheets za saa 5, ati hiyo wakati unamsneak in ndani ya hoteli umtombeshe. Client akitoka kwa hoteli juu hauwezi kuafford hata pali pa kutombesha mwanamke takataka hii. Eh, munichezeshe recording.
Ona hiyo ni kazi, because you guys were defining what jobs are. Nikajaribu nikapata kazi ingine huku, that was not enough. Nikakuja sasa nikasema, mmenitoa ya kutosha, wacha sasa nitoke hospitali nifanye nitafute kazi ya live-in. Nimekaa live-in bado is not enough for you. Bado mnanichokonoa, si ndio?
Live-in gani ulikaa? Ile yenye ulikuja hapa ukakuja na hiyo akili yako kichwa pomblo ukakuja kudiscuss client na condition ya client ukiviolate HIPAA ama ni nani? Was it not you? Mwenye ulikuja hapa ukaanza kudiscuss mpaka una describe client mpaka pali alikuwa mpaka sijui alikuwa kwa Air Force. Was it not you? Nani angeweza kukuandika kazi hivyo with your big mouth? You don't have respect for the health standards that are set here in America. You don't know that when you're with a patient, you're not supposed to discuss who they are, where they are from. Ukakuja kuita mpaka jina ya patient kwa live, kwa TikTok ikakuwa recorded. Unaanza kusema nini? Ati nani alikuharibia? Si ni hiyo kichwa yako yenye iko chini na hiyo akili yako ina low IQ ndio unakuja hapa kudiscuss mtu. Ati una discuss mpaka belt yenye client anafunga. Eh? We, dichuo mayamo kaomoke. Niendeleshe recording.
Guys, sitaki vita na mtu. And that does not mean that I will keep quiet. I just want my name to be out of your own mouth.
Unataka vita na mi niko ready.
I don't talk
Unataka vita na mi niko ready. Niko ready for vita. Endeleza recording. Nitanyamaza sasa kidogo iendelee.
about you, don't talk about
Utanyamaza kidogo. Haya, good girl.
me. If you have beef with my girlfriend, ex-girlfriend, whatever, baby mama, deal with it on your own. But dragging me in your shit all the time, I will drag you in my shit too. Umesikia? Nobody, guys, I've been telling you all this time, every fucking day. Our watoto wanaishi abroad, guys. You can deposit this to the nearest bank. Everybody that lives here in abroad, I don't give a fuck what job you're doing. All these motherfuckers are struggling. Hapa US kila mtu ana struggle, guys. Even not in the US, Germany, wherever, wherever. Even if they have that money, those people are working hard. Mtu asiwahi kuja hapa TikTok kukubragia ati sijui mimi niko na nini, sijui nani nani. Hapa TikTok hata mtu anaosha choo, ako na pesa na anaishi the same apartment, mwenye nurse anaishi, mwenye penye bank anaishi, mwenye penye bank anaishi, mwenye penye bank anaishi. I've never seen somebody from my country wakiishi kwa projects. Because we work hard and we're able to afford it. Regardless of what I'm doing, even if I'm cleaning the bathrooms in the US, I'm making a difference. And believe me, it's working out. So these motherfuckers are becoming here wakisema kuna pesa, hakuna pesa yenye watu wako nayo. Mimi kwanza nakwambia saa hizi guys, ni vile nime choose peace. I'll underline this. I choose peace. Na msaizi ni mjue nilienda living niko na kakitu. Kuna watu hata anakuja kuanika hapa na ni vile sitaki vita mingi. Kuna watu mnapiga kelele wana nini, wana malevel hapa TikTok. Those people they are in debt, mnakopa pesa na mnakopaga mabeshe zangu pesa. Siku nakuja hapa kuraruka ni vile nime guys, I'm choosing peace. I wish mniache tuna hii peace nime choose. You guys should thank God for this peace that I'm choosing. Hao tunaona hapa wanafanya ma level. Jina zenyu zimefika kwa ofisi yangu vile mnakopa pesa na mko na madeni zenye mmekosa na ndio mnapiga kelele hapa TikTok vile mko na pesa guys. I choose peace. Mwache ni keep peace yangu. Nikikuja kufunguka hapa watu watalia wengi. I'm really avoiding this at all cost. This time si story na sijui uchi nini nini. This time ni receipt vile mnakopa pesa, vile mnajifanya mnaishi vizuri, na nyinyi ndio watu mnashinda mkiongelelea watu vibaya hapa every now and then. Everybody is trying to, guys, we are all trying to elevate ourselves. I believe one thing. If you have issues with somebody, leave me out of it. That is all I'm requesting for, please. Kama uko naishi na Okaro, wewe deal na Okaro. Mimi sio Okaro. Okaro is my ex-girlfriend. We no longer together, and does not mean that we don't disrespect each other. I did not bring my issues and hers here.
So I urge and I beg all of you, in the name of our Father and in the name of the Lord Jesus Christ, I don't want to be in any issues no more. Msinirudishe kwa mahali nilitoka. Nyinyi mnajua. Guys, I've been squeezing, naenda kwa bloggers. I go looking at those bloggers and I love it because I feel like I'm no longer anywhere. Hauwezi nipata anywhere. Nakujaga live dakika kidogo usiku kama mmelala, nyinyi wachawi kama mmeshalala, ndio nisifanye nini, ndio nisikutane na vita za watu. I won't say it again. I'm saying for the last time, guys. Ambieni D kama kuna issue na Okaro, adeal na Okaro. Mimi hakuna kitu mbora yangu ilimkosea. Hakuna kitu mbora yangu ilimfanyia. Na kama nililala na Okaro ilikuwa kwa hiari yetu. Unasikia? It was something that we did willingly and was between me and her, not between me and her and the rest of you. If you want to abuse Okaro, you can abuse her with everything that you want, all the evidences that you have. But keep on using my name consistently in your sexuality. Every time is Big Daddy this. And then, Diana Rose, you keep on talking so highly of yourself with this, ukidemean watu, na unaishi Pennsylvania. Guys, wenye wanajua Pennsylvania, Pennsylvania is not one of even the places unaweza sema ni kuzuri. You live in Philly and you're busy here, una address watu wanaishi Florida, watu wanaishi Washington.
Record, Big Daddy, for the record, I do not live in Philadelphia.
Philly
Ask your fucker where I live. Ask your bitch where I live. I don't live in Philadelphia. Philadelphia is 1 hour 45 minutes away from me. Ask your bitch, she'll tell you. Okay? I live in one of the richest counties in Pennsylvania. Go and Google it. Uende uangalie the mean average, even rent hapo. Enda uangalie because I know you don't know because you don't pay rent, so you don't know, you can't know. Umesikia? I don't live in Philadelphia. Sorry. Go ask your bitch to give you proper information.
Philly ndio kuna maghetto na maprojects mingi zimejaa. Ni place gani imejaa watu wanaishi US? Places gani zimejaa maghetto kushinda Philly?
Ghetto na projects ziko all over America, even California, even where the Silicon Valley, ghettos and projects are all over America. It's not news. Kila mahali, hata Florida, we pia ulikuwa umekuwa kwa ghetto mpaka mtoto na bibi akalala kwa gari. So ghetto na projects ziko everywhere, mijinga. Umesikia? Kama ingekuwa hivyo, wewe ungepata nyumba yako uishi in peace na unge maintain kuishi sawa. The same problem that made you not be able to maintain your own household, those are problems that are with almost every freaking American that is struggling here. Umesikia? So wewe nilikwambianga hii story yako ya kunyapnyap ati education education, you don't even know about the country penye unaishi, hauelewi. Hata hapo Seattle kuna hoods, kuna ghetto everywhere. Hata New York, even California, those are some of the richest states. They have ghetto, they have hoods, they have homelessness. Their poverty levels zinavary. They are the people who are rich, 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 rich. Na tena kuna watu wenye wako poor, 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 poor. Na watu wenye wanalala nje, watu wanalala kwa magari, vile mtoto wako alilala kwa gari. Umesikia? So you are not the person to talk about any examples about a state. Hata hiyo state uliishi hiyo Florida, yenye kuna watu wenye wako vichwa pomblo because Florida iko na the highest illiteracy levels. Unasikia? Unajua you've been living in states zenye ziko na literacy levels zenye ziko chini kabisa. Huko Florida ndio watu wa Florida, Kentucky, Alabama ndio hapa America inajulikana kukuwa na watu wenye ni wajinga kabisa. Unasikia? Wale watu wajinga kabisa. Kwa research iko, statistics are there. You go and Google and check. Some of the most illiterate people are in Florida. The most illiterate people are in states like Florida, Kentucky, and Alabama. The education level huko in those places, literacy levels iko very, very low. So my dear, those are the states zenye umeishi. So if you want to talk about America and the states na unataka education on it, I can give it to you for free. Unasikia? Because mimi ninasoma na naelewa, sio kama wewe. And please stop having this discussion. They are too difficult for you. They are above you.
Kuna vitu zingine ziko difficult, like don't get involved because you don't have the capacity and the intellect to have those conversations. Wewe capacity yako ni kwa kuanika vinembe na kurekod vinembe hapo tu, na kulala na wanawake wenye wame bleach. Hapo ndio capacity yako iko. Those are the discussions you are supposed to be having. Umesikia? Beyond that, no. Umesikia? Please don't get involved in things that are technical for you. Ujiheshimu. Ni kama Likobe kujaribu kudiscuss HIPAA. Please don't do that. Eh? Ama mpumbavu mwingine huko mwenye anaishi kando ya lake ati anajaribu kudiscuss education system ya America. Please respect yourself. Elewa pali akili yako imefika na hizo ndio discussions unafaa kukuwa nazo. Ukipata watu wakipiga bei ya kinembe, hapo ingia, hapo sawa. Ukipata watu wanaongelea masuruali za Puma, ingia hapo sawa. Ukipata wale mababa wenye watoto wao hawajui pali wako na hawajaona watoto na walipi child support, hapo ndio utaingia hapo. You will be there. Mwari wa Kimeri, nimekuwa nikikutafuta, wacha ni block hii kuma yako. Nimekuwa nikikutafuta sana, nilikuona mahali, now you're blocked. Nilikuona mahali, enda huko ukatafute live zenye utachezea. So please, mnafaa kujiheshimu. There are some topics that are beyond you. Umesikia? Kuna topics zenye ziko above you, Big Daddy, na wacha kuziingililia because they are way above you. Nimekuambia ukipata watu wakiongelelea kuma yenye kokombo, ingia hapo. That is your discussion number one. Upate pale watu wenye hawana makaratasi wanajaribu kupata makaratasi, ingia hapo, utaingia hapo kabisa. Hapo umesuit. Upate pale watu wanatengeneza fake social security na kupiga post na mauniform ati ni ma-CNA, ingia hapo, hapo utaingia because hiyo ndio kirende yako, Big Daddy. Umesikia? Ukipata pale wanaume wanatombesha wanawake, wanawapatia mamimba na wataki ku take care of their kids, ingia kwa hizo discussions. That is your class. When you find deadbeats, hapo ingia hapo. Umesikia? Hapo hiyo ndio level yako, my friend. But ati sasa unataka kudiscuss, hey, the US states and the economy and literacy levels. My friend, Florida is one of the most illiterate states in America. And that is where you lived. Unaelewa? Tafadhali tafuta discussions zenye zinatoshana na wewe ndio uingililie. Don't try, don't start that, Omera. Betimo gik makamago. Kuna vitu zenye ziko Wewe angalianga, piga rada, ukiangalia ukiona mahali suruali ya Puma iko huko ndo unaingia unakaa hapo. You talk about those things. Ukipata mwanamke mwenye anataka kuchukua kinembe ya mwanamke mwenzake auzie kina mwakio, hapo, ingia hapo. Hizo ndio discussions zinakusuit. Ukipata Snow White unamtongoza huko ndani, unataka kumuuliza vile una upate Otoyo umwambie huwezi fanya mchango kwa sababu amekataa kukufungulia live, upate kita kidogo hapo, ingia hapo. Hiyo ndio class yako. Hizo ndio discussions unafaa kufanya, not with Diana Ross, my friend, and the economy of the US. And I'm correcting you again for the record. Tell your bitch Okaro that she can give you. I do not live in Philadelphia. Umesikia? I live in Montgomery County, Pennsylvania, one of the richest countries in the US. So wewe huwezi elewa 'cause hulipangi rent. Umesikia? So you can't know. It's a struggle you don't relate with. Umeelewa? Ask your bitch, she'll tell you. And that same bitch of yours, si alikuja hapa kusema mi ni cleaner, na tena nakusikia ukisema vile cleaners wanaishi kwa nyumba zenye nurses wanaishi. Manze, you guys pick a struggle bwana. Jamani, mnafaa kukuwa na stand bwana. Kama umeamua kukuja story ya Diana Ross, saa ile unaongea na huyo bitch wako, mwambie hii story ikue hivi inaambatana. Tunafaa kuwa tunaongelelea vibaya juu ya macleaner ati hey, I had your bitch struggling ati oh she's a cleaner. Tena siku ingine ulikuwa unasema ati oh she does these jobs that she can even draw blood. Like bitch, pick a struggle. Give me one fucking job. I need one particular one. Don't give me many. Give me one that I can identify. Ukiamua mimi ni cleaner niweke hapo bwana.
Mara o ni cleaner, mara o tena sijui anaenda kurecord nini whatever YouTube ndio ibip. Fucking idiots. Hala, hebu niendelezee hiyo recording ya huyo kichwa pomblo.
I say this, I don't want to be dragged in anybody's mess. Diana Rose, kama uko na issue na Okaro, deal with Okaro. Leave me out of it. I'm not going to be back and forth with
You are the one who is putting yourself in beef that has nothing to do with you.
I don't want to be dragged.
Ni wewe ndio umekuja kwa hii beef, it has nothing to do with you.
Mimi mwenye nimekuwa
Haukukuwa unafaa kuongelelea anything because mimi sikukuaddress. Wewe ndio umeingililia hii issue. Mimi I did not address you. You chose to get involved because your bitch sent you to come and back. Mimi I wasn't addressing you. Unasikia? Ukaamua sasa unataka kudefend nini your master. Aha. Chezesha recording.
pesa pa TikTok, I was not, sikuwa nakopa sijui ma $300. Nilikuwa nakopa pesa kubwa kubwa.
Eh.
Mimi nilikuwa nakopa mathao, mathao mbili. The only Meru Pesa naweza waambia. Mimi si kama yeye alikuwa anaenda kukopesha 300. Una brag, you're talking high.
Meru Priti alituambia. Meru Priti alituambia by the way. Alituambia ulikuwa unakopesha pesa ya rent. Alituambia. So you're flexing ati tulikuwa una flex ati ulikuwa unakopa pesa mingi kunishinda. Yawa. Nyasaye wuora. Nakwambia kukuwa na mwanaume mjinga. Hey, wacha ninyamaze, wacha iendelee hawa. That one requires some water.
Si Diana Rose alikopa Meru Priti 300, ni $150 ama 300. Mimi nilikuwa nakopa mathao, thao mbili huko. I was borrowing big money. Because my ambitions were big, and you people that are saying I have big ambitions, unaenda kuborrow this small, small money. Where do you stand from? I say it again. I don't want to be dragged with anybody's issue. I beg all of you, just leave your name out of your fights. Okaro na Diana, vita zenyu na Diana msiniingize ndani. Every time mkivutana mboro yangu inakuwa in this thing, this shit fucking piss me off for real. I've outgrown so many situations. I've learned my lessons. I've gone through this back and forth with people, but msifanye nirudi kukunywa Jack Daniel. Na saizi mjue guys, niko na hizo pesa za chupa, naweza kunywa every day until mwezi ishe. Na bado nibaki na pesa ya kufanya vitu zingine after nimelipa bills and taken care of so many things. So please, I said it in peace. I don't want my name to be dragged in anybody's mess. Haya. Vita za watu zikuwe ni like ukifight na mtu, deal with that person. Vita zenyu zinihusu. Si kila saa mbora ya Big Daddy. Oh, alikuwa na seriously? I'm not bragging, but I'm saying the truth right now. I bet on you. Alete bank account yake hapa na nilete yangu. Tutajua nani ako na kitu. I just don't want to talk about these are the things I've been avoiding because sometimes I can't control what to say when I come on the live on the stream. But I cannot
Bank account hatuleti. Mtoto wako anaishi wapi? Big Daddy, unaishi na watoto wako? That is the thing yenye nataka ulete. Tuoneshe nyumba ukiishi na watoto wako, unawalisha na unawalinda. Wachana na story ya bank account bwana. Hizo ni nonsense. Leta. A true measure of a man is a person that can take care of his own seed. Where are your children? Do you live with them? Do you take care of them? When was the last time you even spent time with your own children? Hebu tuonyeshe pale unaishi na watoto wako. Leta bank account. Bank account ya nini? My friend, unaishi na watoto wako? Uko na nyumba? Eh? Mejenga. Uko na bank account, uko na pesa kwa bank account na uwezi tafuta nyumba yako, bado unaishi kwa nyumba za wanawake. Gigolo.
Want to be that disrespectful, start bringing those kind of comparison here. I hate bringing those kind of comparison here, guys. Like literally. I hate bringing those kind of things. But when you guys start putting your all fingers in my nyash, I love to speak up.
Zangu zisikatike. I'm trying as best as I can so that my head, hizi manati ziko huku ndani zilishonwa zisitokane.
Ati ako na nuts kwa kichwa, chekesha.
With somebody, leave me out of it. Just don't drag my name in your fight. History ya tulitombana, tulitombana, nilitomba, it was a willing buyer, willing seller. Even the law here says kitu mmefanya mkiitaka nyinyi wawili na mko 18, it's your business. But ukidecide business yangu iko business yako, make it useful to yourself as a person. Ambieni Diana Rose guys, ninyi wenye mko hapa, endeni mwambie D awachane na mimi. Mwambieni Big Daddy amesema kama kuna vita na mtu yote, mimi I don't want to be dragged in anybody's fight. Na hiyo story anashinda. Na hiyo story anashinda akisema sijui people that I've slept with, those women that she keep on mentioning, I'm telling her for free, hawa wanawake wamemshinda na education and they live better here in America than her, and they are all citizens. Except mimi na yeye, sisi ndio bado wakimbizi huku US. She should know that.
We ni mkimbizi peke yako Big Daddy. We ndio mkimbizi peke yako kwa sababu we ndio umeshindwa kuleta watoto wako, umeshindwa kupata makaratasi. We ndio mkimbizi, unakimbia peke yako. We ndio hauna nyumba yako, hauna makao yako, my dear. We ndio mkimbizi, si we ndio umetoka kwa state ya Florida ukaingia nini Seattle? Nani anakimbia? Me I've always been in PA, my friend. Hey, we ndio mkimbizi. I have my job here and I brought my kids here kwa sababu I can na niko na makaratasi zangu my friend. Ama unafikiria kukuwa na makaratasi kuenda kupanda mandege kuenda Kenya ndio inamaanisha uko na makaratasi? What am I going to do in Kenya? Ni nini yangu iko Kenya naenda kufanya? Ati mi ni mkimbizi? Mi ni mkimbizi kama wewe my friend. Wewe ndio mkimbizi, mimi sio mkimbizi. I'm contented where I am. Umesikia? Wewe ndio mkimbizi. That's why you are seeking refuge in other places. Hata wewe ndio mkimbizi, unakimbia mpaka watoto wako. Nani ni mkimbizi kukushinda? Si ulikimbia mpaka bibi ukaacha kwa hospitali, ukakimbia mpaka watoto. Umekimbia mpaka mtoto wako ako Kenya huko. Si walete basi kama we si mkimbizi. We, hey, my friend. Wakimbizi ndio hawajaleta watoto hapa. Umesikia? Ukiona mtu anaishi na watoto wake na ameleta kutoka Kenya, huyo si mkimbizi. Don't ever dream of it. Hakuna mkimbizi hapa wewe, ni wewe ndio mkimbizi. Own that title, work with it. And umekuwa mkimbizi in every form. Kwa marriage mkimbizi, kwa kazi mkimbizi, eh? Kila mahali hapa kwa TikTok mkimbizi na michango. Nani akujui? Kuchukua vinembe za wanawake na kurekod na kublackmail, mkimbizi. Hata saa hizi unakuja hapa unatuambia eti utakuja kuanika watu hapa, sio? Ni ukimbizi yako? Because you think when you come threatening people like that they're gonna come back to you wakwambie, ah, wacha tukutumie hii do vile ulifanyia Lioness. Ati unataka akutumie pesa ndio usimwanike uchi yake. Mjinga wewe. Wewe ndio you are always on the run. Not me. Mimi am here. Umesikia? Hata ukitaka kuja kunitafuta utanipata hapa. That's why you can easily find me. Me, there is nothing for me to hide. Nakimbia nani? For what and who? Mimi niko in the same job, my friend. Sitting in the same job, same place. Na sitingiziki. Hata watu wa Yap wapige kelele. Si wengine walijaribu hapa, si huyo bibi yako alijaribu na ujinga wake Madwanzi, ati wanajaribu kuniharibia. Ati wanajaribu kuharibia Diana Rose kazi. Yawa. Madwanzi waligonga mwamba. Wakakomeshwa. Wae, eh? Madwanzi walijaribu. Oh, mara simu, mara email, mara oh, yii, eh, eh. Yeah, yani fucking idiots. Don't even understand how the system works. Eh? Mkajaribu kila kitu. Eh, Madwanzi. Mulifika wapi? Wanze kuna wanawake mnavaa kucheza nao, sio mimi. I'm not one of them. Unafikiria mimi ni wale wanawake mlikuwa mnakimbizianga kwa makazi zao mnaenda kuharibia kazi eti sijui nini? I am not one of those women, my friend. Eh? Eh? Ati hayuko kazi. Ati we, mimi nafanya kazi the same place. And that is where I work. And none of you on this platform can do anything to my job. None whatsoever. And again, also, About immigration. None. Umesikia? Hata mpige mayowe mpaka mikundu zenu zipasuke, hata muandike emails. Oi, hey, yawa kweli kukuwa na akili ndogo ni kitu mbaya sana. Ehe. Hebu niendelezee hiyo recording kwanza, nimechoka kusikia sauti ya hiyo mtu anani disgust.
Sasa bado hujasikia hii kuna sasa after hii Okaro sasa alipanda kwa hii same live.
Hey,
So sijui niruke hii recording niende kwa hiyo next.
ruka niwekee hiyo pali where that beach is. Take me to the beach.
Aya guys, thank you so much for the taps guys. I appreciate you. Nyinyi wase wa power, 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 power. Let me clap for you. Thank you. Sasa msisahau kuni heart me sawa. It's just one coin. Heart me the host. Also follow the host. Tomorrow you will miss us so. So follow the host. Sawa. Aya.
Iliishia malilishia and we moved on. Siko kwa vita ya mtu. History mkifight every time Big Daddy this, bora Big Daddy, sijui mara nini Big Daddy. Hii bora yangu anaitakaga.
Do I ever bring you up? Is it me that brings you up?
I just brought you up.
No, I'm saying do I bring your name up in my stuff?
No. But why is she so obsessed with this Mboro though? What did you tell about this Mboro?
So enda umdinye. Tusahau hii maneno.
Why is she always like anapena tu example mbaya? Like what did this guys? I don't honestly understand the way a total stranger can be so obsessed with somebody's Mboro for just no reason.
The way I see it, I'm the one being dragged in your love affair. Mimi ndio sitaki kuwa dragged.
No, this is your beef.
Huyu ni ex wangu.
Your beef and hers is what is bringing you out now.
Ah, ah, hii beef yenu nyinyi wawili watu wa Mboro. Mimi sijui hata kwa nini nakuwa dragged hapa. I'm innocent.
Unakuwa drug mimi nimevutana na dio wapi? Yep.
I'm in my house just sipping my juice, and then I come around you just blowing up, and I'm wondering what's happening.
Which door is banging like
Life is beautiful. I know people that have degrees and they don't even earn that $100 an hour. So I don't know what you're talking about.
Hiyo kesi ya Mboro yako ni between you and her. How about you guys make an appointment?
Endeleeni na vita zenu. Mimi mniache niko ICU. Nilishakubali zenye mlisema kitambo, but I beg to be left alone.
Wacha kusema vita zenyu. Do I bring up your name in my walls?
So what does the disagreement has to do with me? Because basically that is the problem right now.
How do I know? I didn't bring up your name, so why are you asking me?
I'm asking you because you're the reason why I'm getting kicked out.
I am just the reason because I'm beautiful and wonderful.
Mimi ndio chokora ulilala naye, chokora wa US. Guys, wenye washaipitana na mimi, I'm a very very nice gentleman.
Anyways,
Wacha hizo kelele nilikuwa napiga TikTok. Wacha hivi sehemu wenye mnajua
Gentleman mwenye anashindwa kupata pesa ya kubook hoteli, unaingiza mwanamke kwa hoteli, saa ile una change bed sheets za tatano. That's a gentleman that leaves his kids to live in a car for 3 months. A gentleman that comes and talks about the woman that is fucking and talks about their vagina. A gentleman that records a woman and sells the recording of her nakedness to the highest bidder. Gentleman, my foot.
Yeah. Okay. Give me the phone.
TikTok. Those have really seen me in real life, I'm a very nice person. Apart from kupiga kelele kama nimelewa. But nataka, I think hizo kelele was entertaining, so we are going back there. That is where we are heading back to. I'll grab a bottle after the end of the day.
Where? Amejoin wapi Jada? Amejoin wapi?
Hapa sijamuona hata sijamuona nafunga mlango. I've not seen her.
Hiyo ndio kitu mnataka. Hii pesa it makes sense. Mimi Okaro, mimi nilienda live-in bana.
mi nataka
Mimi nilienda live-in, nimetulia, sina story mingi.
tu watu wajue that I'm very innocent. I was just minding my nini, Israel ikaamua.
Well, let me ask you, is this what I'm gonna be listening to?
Well,
Oh my God, this woman disgusts me. I can't.
Yeah, hapo mbele is actually a bit interesting 'cause listen, take it easy a little bit.
Ah.
She said that she got a trust fund from the husband. What's the trust fund, by the way?
Chekesha, trust fund from a man that has evicted you. Which trust fund? Trust funds are public records in the US. Hakuna kitu kama hiyo. She's trying to reassure herself all the time. Why do you have to come and tell strangers on TikTok that you have a trust fund? Because it actually doesn't exist. Hata hakuna haja unipeleke huko mbele jamani.
So can you do this just for the sake of the 700 people whom I know at Team Diana Rose are listening? Let's play so that you just hear that part and they can hear as well, because labda hawakuwatch. Just for now.
Me, I've been minding my business the most. I don't talk about nobody. I just come here and do my few lives for a few minutes and I'm out. And then I have to be dragged kwa issue zako just because Mboro is involved. Because mimi ndio chokora wa US. Sijui nilikuja US kama nimebeba ile bag ya nini ya kuokota vitu kwa mgongo. Guys, did I come with that bag? Nilikuja na Sofia bag US. Na vile siku nilikuwa naingia my first day US nilikuwa nimeng'ara mazee, nilikuwa nimevaa nimebeba suitcases mzuri mzuri. Unajua vile mtu ananunua suitcase mzuri mzuri akikuja US? Unajua vile watu buy nice suitcases when you're traveling. Nilikuwa na tupesa pia. Juu saa hizo nilikuwa nimetoka Dubai. I had some money.
Fan base yako imesema ukistock up on Teremana au Don Julio uongeze chicken, fried chicken. Wanataka kuona ile kenye ulifanyia Mwiti.
Now leave the drink alone. Just do the
Oh my God. Sometimes I look at those videos. That is the most embarrassing thing.
No, it isn't. It isn't.
That was really embarrassing.
No, y'all, this shit ain't that serious. Sisi ni watu wakubwa, hakuna mtu anakupiga. Wewe fanyie tu vile ulifanyia Mwiti.
That was embarrassing.
Watarudiana.
Hey, that chicken scenario. Oh God. That was embarrassing. That was
But it ain't that serious. I've always been respectful for you. Everybody on TikTok, for apparent reason, know that I'm your ex. But I've always been an ex-husband wangu. Na hata yeye mwenyewe hawezi taka nihame.
Yeah, well, Beauty, don't subject me to this.
Yes, yeah, ndo hapo. See? No, listen. There, I've gotten there. I've gotten there.
So me,
nasikia unaishi na broke mzungu.
with my broke millionaire. Yani hata mliconfirm hadi magazeti ikaconfirmia. And do you people know that nini ex-husband wangu has me on a trust fund? Like, I just want you people to know information. I feel like it's important.
Let them know. I think most of these people are so misinformed that they don't even understand the basis of some of those things that people talk about.
The first person to see my trust fund check was Biggie. I went to the lawyers, I got it, and I sent him a screenshot. I was like, there is my first trust fund check.
I wish
So
Slim, I wish muendelee na vita zenyu bila kuni.
D, trust fund ni nini? Unaweza explain? Ni kama una explain ya tu mtu mwenye ametoka ushago jana JC kitu kai. Because I believe there are people who don't know what trust fund is.
Guy, Beauty.
Yeah.
A trust fund is sort of like an agreement, unasikia, a commitment that is done by individuals, unaona? Sana sana zinakwanga kwa families. Watu wenye wako na property anaweza kuamua anatengeneza trust fund that anaweka property zake na everything that they own inakuwa in the trust fund and then wanaweka beneficiaries wa hiyo trust fund. Unaelewa? So you can be a beneficiary of a trust fund if you are the kin. We ni mtoto wa mtu. Unaelewa?
Yeah.
Yeah, most of the time trust funds are done by people who have children. Ukiwa na watoto, unaweka watoto wako wanakuwa kwa trust fund as beneficiaries wa trust fund so that in the event that you die, in the event that you need, people to inherit your property, the trust fund is there. And it can come in different forms. There are people who can have a trust fund because they have big estates and they have a lot of money. So they have this money continuously being given to the people that benefit from it. Sana sana watoto. Unaelewa?
It's different from a will because a will it has finality, but trust funds can be challenged. That's the difference. Unaelewa? So and also trust funds can be changed. Most of the time wills can only be changed by the person who wrote them if they are alive. Unaelewa?
Yeah.
Yeah. So lakini kama umeshaandika will na ukaiacha na umekufa huwezi kuichange.
Kweli.
No.
Yeah.
So and the trust funds are more complex. They are different from wills because zina outline vitu mingi, zina outline properties, zina outline the way properties can be divided. Sometimes when people can keep a trust fund, yeah, wills can be changed only when the owner of the will is alive, not when they are dead. That's what I just explained.
Yeah.
Okay. So you cannot change the will of someone when they are dead. Doesn't work like that. When they are alive, a person can decide to change their will. They can edit their will only when you are alive. Ukisha kufa, you cannot change your will. So trust funds, unaweza kuwa let's say maybe uko na $100 million in properties and in money. And then you have three children. So you go and create a trust fund yenye na outline hii pesa yako itakuwa inatumika aje kwa hao watoto. Unaelewa? Useme my firstborn atakuwa in charge of my three houses, my second born atakuwa na benefit from my money, hata kama ni pensions or anything like that. So na hii pesa anafaa kuipata maybe every month, ama anaweza kuipata quarterly, ama ataipata lump sum after a period of time, akifika maybe 18 years ama akifika 24 ama akiamua hana maybe criminal record na anaamua kutake role in a company or something. It has a lot of conditions, unaelewa? Usually trust funds zinakwanga na conditions and terms, but those are things that are done by millionaires most of the time. People who are broke don't do trust funds because there's nothing to put in the trust fund. What terms are you going to put? You don't have anything. You understand? And most of the time, when you're married to a rich person, you can have a trust fund because rich people love trust funds. Not brokers wa manyumba. It's very hard kupata broker wa nyumba kuwa na trust fund because haezi pata hiyo pesa ya kusustain a trust fund. Unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Oh, that's why I like, you know why I asked?
So,
Uh-huh. Just
yeah, and also trust funds ziko different. Ziko kuna zenye ziko kama unaona watu wenye wako na wealth yenye iko inherited.
Yeah.
Inatoka kwa grandmother, grandmother amekuachia wealth ikakuja kwako kama son, then son to grandkid. Unaelewa?
Yeah.
Yani trust funds most of the time are for people who have generational wealth. Sio rich, wealthy.
Yeah.
Yeah. So because the terms usually are supposed to be sustainable and are supposed to be protect, trust funds are supposed to be a protective, unajua?
Yeah.
Yeah.
No, I asked about this trust fund thing is because way back, I think like 9 years ago when I was getting my daughter, the dad to my daughter touched on hiyo trust fund thing, but I was too naive to understand what that meant. So vile umesema sahi, I was like, hebu nielezee kama mtu mwenye ametoka ushago, just so that I understand what it means. Anyway, thank you so much for that. Najua watu wengi sana walikuwa hawaelewi pia. Yep.
Yeah, hivyo. So hivyo ndo vile inakuanga and
Mimi
Kumbe
alafu kuna nini
Kuna
vile kuna challenges zenye zinakujanga na hizo unajua na hizo ma trust fund because like it depends on many things, unaona? It depends on people actually putting the right properties huko kwa hiyo trust fund.
Yeah.
Kuna watu like there are sometimes when a trust fund can be challenged, especially when someone has not enlisted all their property.
Yeah.
You get it? Yeah. So it has so much. There's a lot in it. Like yeah, but if you get a lawyer, they can tell you.
Yeah, I've had it being talked about. Vile unasema iko na challenges, I've had it. Ni vile tu I did not really get to understand, like afu sikuwa interested kujua deep what it entails, but now I understand.
So most of the people here in the US, they Who are wealthy, they choose trust funds because story ya prenup imekuwa a bit complex for some people. Unaelewa? Because when you talk about matrimonial property here in the US, hizi issues za inheritance zimekuwa issue sana sana, especially when divorce happens na watoto wako involved. So people choose trust funds because trust funds have terms that are kind of suitable for both parties. And then a trust fund kind of also put you in a place where you're also contributing towards the trust fund when you're both married. Unaelewa? So it's difficult for someone to establish a trust fund to you kama mmeseparate.
Yeah.
It's hard. But someone can choose to have a company or an LLC that they can put in their money to channel funds kama ameshawachana na wewe. Umeelewa? Most people use companies because it helps them when it comes to tax season.
Yeah, registered companies, right?
Yes.
I understand better.
Yeah. I hope sasa umeelewa.
100%. I wish I knew this before though. I fucking messed up somewhere. So yeah.
Aya. Ah, si nimeongea ya kutosha koma.
Eh, umeongea kutosha ya hii sasa by the way D. Pilika pilika zako hujapatana na address yako kutoka kwa Sharon.
Address ya nani? Kutoka kwa nani?
Sharon.
Yeah, sasa Sharon Chokora ni mtu mwenye nafaa kushughulika na address yake. Sharon is a chokora bwana. Huyo ni chokora, huyo ni mtu na treat kama Karembo na Gigidola. Hao ni chokora wa TikTok. Anybody that has ever passed by my hands na nimemsaidia akakuwa alive, that is a chokora. Akikuja kunitusi hiyo ni chokora. Sharon is alive because of Diana Rose. Hiyo ni chokora, hiyo ni chokora bwana. Like seriously, you expect me to worry about a chokora? Mtu mwenye mimi mwenyewe niliona akiwa kwa hospitali kama ako near dead. Yenye mimi mwenyewe ndo nimekuja hapa nikaambia watu watoe pesa ndio save life yake. She is able to talk because of me. Otherwise she'd be dead. So she should be happy she's getting an opportunity to talk. Angekuwa kwa kaburi sahi. Yawa.
Wewe unasema Sharon is speaking English.
She has the opportunity. But yes. Nani anasema yeah, oh, anakunywa ginger shots.
Sharon anakunywa mpaka ginger shots sahi.
That's good.
Yeah. She does some nice.
She is, yes, thank you, Hans. I can't. That one is like, let me tell you. Have you heard of this saying that says the caravan does not stop because of barking dogs? That's it. Apply it to her scenario. Man. Hati sasa anaanza kupimana nguvu na mtu mwenye nilimlipia bili ya almost 100 and something k in hospitali. Mimi mtu mwenye nimefanya ameingia kwa one of the best hospitals in the yawa, ah. Bwana, I respect myself. Unasikia? Exactly. Kuna machokora kwa hii TikTok wenye hawezi wakasikia sauti yangu na nimekutajia machokora wa TikTok mimi. Never shall you find me responding to them. Ukiona sijafungua live kujibu mtu, ujue that is a person I regard as a chokora. They are alive because I created an opportunity for them to be alive. Period.
Absolutely.
Haya. Yeah, mengine?
Hakuna mengine. Mengine nilipatana tu mahali Cinderella akisema ile siku alikosana na Meru Priti alienda akamroga. Anyway, apparently
Lakini Cinderella ya. Hey, what is going on with Cinderella? Hmm?
Apparently Cinderella alisema nipata na Oscar Whiskey leo asubuhi wakidiscuss mambo zao za kesi zao na Mwakio, alafu Cinderella I think wazazi wake wamefungua kesi na nani na Mwakio, so we are waiting to see the outcome yeah, so sijui kama mnaweza taka kusikia recording kidogo. Why are you laughing?
Manje, I don't know. I don't know. Like seriously, you know there's some things that are happening on these platforms zenye zingine hata afadhali tu yani zingine hata afadhali tu zingine unyamaze. Like
I can tell you sometimes it's better than listening to such some other kind of content.
yeah.
You wanna hear some?
Yeah, you are a Zuma. I'm here. I will listen. Uh-huh.
Mazuma.
Aya, tusikieni kidogo.
I swear to God.
Haya, kumbuka mimi.
Na ndio maana nimesema let's wait and see.
Haya, tukiongezea hapo Oscar, tukiongezea hapo Oscar ameshtakiwa na my dad, my mom, sister yangu na bwana ya sister.
Na niko radhi kungoja mpaka 2030.
Shtakiwa na my dad, my mom, sister yangu na bwana ya sister. Shtakiwa na my dad, my mom, sister yangu na bwana ya sister.
Hapo network ilikuwa mbaya.
Tutakuhangaisha, my friend. You will face the law paka uchoke. Na every time when the case commences on 23rd, every time you mention me or insult me, I go and report it because I'm allowed to put it as a criminal offense. I will look for you. I was not keeping quiet because I fear you. I thought I told you, you did not join any military barracks. So don't ever think that people fear you. When last were you employed as a soldier or a militia for us to fear you, my friend?
Let's keep tapping, guys.
Some of us are educated. Even if I insulted you, I know how to defend myself in a court of law. And funny enough, Oscar, do you know what I did to her? You know, I was getting instruction from my lawyer. When they were insulting me, I climbed there and then I opened the camera and I sat there and listened.
What's happened, guys?
No?
Hiyo dai imenionyesha too much.
We, Cinderella, Cinderella, hiyo
Mwakio.
Yes.
kizungu yote we ngoja we Cinderella. Hiyo kizungu yote unaongelesha Mwakuma unafikiria anakuelewa. Mwakuma is an illiterate. She has not been to any classroom.
Ah, bora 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 mumona.
Hiyo kizungu yote unamwongelesha ashikanishi jamani. Ama muito kupendwa raha wafanyie translation. Iteni kupendwa raha afanyie Mwakuma translation. You cannot be addressing this woman with that kind of English.
Guys,
Inaingilia one left inatokea right.
guys,
Ala.
guys, my earphones are not working very well now. I'm trying to look for filter, guys.
We can hear you, baby girl. We can hear you, baby girl.
Filter yangu, my filter is lost, guys. My filter is lost.
You are beautiful. You are beautiful. Bitch, siwezi kaa bila filter.
My filter is lost. Guys, my filter.
Cinderella, you are not serious. You cannot come here and be addressing.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.